Ni SK Vlog Africa.
Hello, my name is Zena. Kampuni yangu inaitwa Zena Queen of Event Design. Ndio mwandaji wa hii sehemu na ndio mpambaji, manager wa Cloud, sponsor mkubwa wa hili tukio. Karibuni sana Mlimani City. Tunazindua rasmi leo filamu yetu ya Usijisahau.
Very excited kuja kwenye uzinduzi wa movie ya Cloud Usijisahau. Tell me, what's so special?
Yeah. Kwanza kilichonileta hapa ni kuja kuiangalia uzinduzi wa movie ya Usijisahau because Cloud ni mtu mmoja hatari kwenye uigizaji. Kwa hiyo nilitamani sana niliposikia nakuja kufanya uzinduzi. Kwa hiyo nikasema iwe isiwe lazima niwepo. Pili, lazima niwepo hapa kwa sababu mimi ndo nimemdesign Cloud. The way alivyovaa leo mimi ndo nimemdesign.
Nataka uniambie kitu kimoja. Ni mara chache sana wasanii wa Tanzania kuja kuzindua movie sehemu kama hizi na kuzipa thamani movie zao. Tukio analofanya Cloud leo, wewe umelichukulia?
I'm sorry?
Ni mara chache sana wasanii wa Tanzania kuja kuzindua filamu kwenye cinema kama hivi. Wengi unasikia tu filamu imetoka, filamu imetoka.
Yes.
Cloud ameamua kuipa thamani filamu yake na kuja kuizindua hapa. Wewe kama Mtanzania unafikiri unalichukuliaje tukio hili?
Cloud kama Cloud anajiamini. Kitu anachokifanya anajua kabisa ni naenda pale kukionyesha kitu ambacho ni bombastic. Kwa sio yani ameshatengeneza kimovie chake alafu anaitoa uchochoroni au hivi au hivi, hapana. Cloud anakiamini kitu ambacho amekuja kutuonyesha leo. Ndio maana tuko hapa na ndio maana yani yuko proud kwa siku kama leo.
Wewe ni designer.
Yeah.
Nataka uniambie kidogo kuhusu masuala yako ya designing na hasa ukirelate na Bongo Movies.
Masuala ya design, mfano kama kwenye design kama hivi, mimi kama mimi the way nilivyoanza nilikuwa kama hivi, ikitokea kama events na design mwenyewe nampelekea fundi, fundi nishone hiki, nishone hiki, nishone hiki. Kwa hiyo ikafikia stage watu wanapenda mimi ninavyovaa. Malika, na mimi naomba unidesignie hivi na hivi na hivi. Tunaenda kwa fundi, fundi fanya hivi na hivi na hivi na hivi. At the end of the day nikasema kwa nini niwape risk tu hawa mafundi, kwa nini nisifanye mimi mwenyewe? Kwa hiyo nikaingia, nikanunua vifaa, nikanunua mashine, nikatafuta sehemu, nikafungua sehemu yangu, nimefungua business. Nimefungua business hii ya kudesign nguo mwaka huu mwezi wa 5. Kwa hata mwaka sijamaliza. Alhamdulillah, nilianza Instagram nilikuwa na followers 2500, sasa hivi na 23K.
Wanakusaidia vipi hao followers wa Instagram kwenye biashara yako?
Nini?
Followers wa Instagram wanakusaidia vipi kwenye biashara yako?
Followers wa Instagram, yani wale ndio mtaji wangu. Kiukweli business yangu naifanyia Instagram. Wateja wengi sana, 90% wanatokea Instagram. Kwa mimi Instagram inanisaidia sana.
Asante. Jina lako naomba sio jina lako.
Naitwa Malika Designer MD.
Kwa itabidi nikupe interview siku moja pale Bongo Movies. Serious.
Asante.
Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Dr. George Mwakyembe ambaye anazungumzia uzinduzi huu wa filamu ya Usijisahau. Mheshimiwa, kwanza unazungumzaje labda uzinduzi huu? Cloud amekaa nje muda mrefu sana, filamu hii ya Usijisahau ya kwanza kama mwanzo nchini. Pengine labda unaipokeaje filamu hii?
Napoona vijana wangu sasa hivi wanaleta kazi zao kwenye majumba ya filamu kama haya, huo ni ushahidi tosha kwamba tasnia ya filamu nchini imekomaa, kwa sababu huwezi kuleta kitu cha ovyo ovyo kuja kuangaliwa na watu katika majumba kama haya kama wewe mwenyewe hujafanya hiyo kazi nzuri kuweza kufanya kuongeza ubora na weledi katika kila eneo. Kwa hiyo hii ni ushahidi kwamba tumefika mahali pazuri katika maendeleo ya filamu nchini kwetu, na ndio maana mimi kuja kwangu hapa ni kuwatia moyo vijana wengine vile vile waongeze juhudi katika kuendeleza tasnia hii.
Ishu kubwa ni usambazaji wa filamu zetu hizi, kwamba msambazaji mkubwa ni mmoja ambaye amekuwa akionyesha sana wasanii wetu. Sasa labda kama waziri mwenye dhamana, umekuja labda na mipango ipi sasa ambayo ili kuwatia moyo wa kina Cloud ambao wanakuja sana kufanya sanaa ya filamu, kwa maana upande wa usambazaji, kwamba kila Mtanzania apate filamu kwa wakati na msanii pia naye pia asinywe haki yake.
Saa 10 jioni ya leo nimetoka kwenye uzinduzi wa mfumo mpya wa usambazaji wa filamu katika nchi hii ambao na uhakika utamkomboa msanii nchi hii asiingie katika mfumo uliokuwepo mwanzoni wa unyonyaji mkubwa ambao unawafanya kina Cloud wanakuwa na majina makubwa, lakini ukimshika mfukoni hana sentari. Sasa hiyo nafikiri ndio mwisho.
Na mimi na uhakika wa Tanzania ndani ya miezi 6 ijayo kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika tasnia hii. Wameanza leo barazani, lakini najua baada ya wiki 2 najua kuna kundi lingine linakuja na mfumo bora kama huo huo. Na mimi nawatia moyo vijana wa IT walete mfumo mwingine. There must be competition, lazima uwepo ushindani. Hatuwezi kutegemea mfumo mmoja tu. Kwa hiyo uwepo ushindani, msanii anajua nikitumia mfumo huu napata hela yangu mapema bila shida. Nikienda mfumo huu, pesa yenyewe naikuta kwenye benki hata kabla sijauza. Kwa hiyo uache washindana wa vijana, na wakishindana basi hata maslahi upande wa vijana wetu kwenye tasnia ya filamu kwa ngazi zote, washiriki wote watafaidika, na wakifaidika na nchi inafaidika vile vile.
Ni Dr.
Tasnia ya filamu inakuwa na hii inadhihirisha kukua kwa tasnia ya filamu Tanzania, na ukitazama soko la filamu na hamu ya filamu kwa Watanzania ni kubwa sana. Kwa hiyo ni kwamba ni bado changa, lakini inakuwa vizuri sana. Na hii kwa ku premiere movie kwa Tanzania na kwa filamu zetu za Tanzania kwanza inaonyesha ni kukua na ni mapinduzi ya filamu zetu, hasa katika kuangalia quality ya filamu inayotoka, kwa sababu moja tu kwamba huwezi kupremiere filamu ambayo iko chini, viwango vya chini. Lakini hii inawalazimisha wasanii wetu waanze kutengeneza filamu zenye viwango vizuri kwa maana ya quality. Lakini pia hii inawafanya wasanii wetu wawe wamoja sasa na waanze kufanya sio kwa mmoja mmoja, lakini kutengeneza vitu vingi. Zamani unaweza kukuta director ni yeye mwenyewe, styling ni yeye mwenyewe, story writer ni yeye mwenyewe, kila kitu katika vitu vingi. Ukiangalia kwenye ile wale waliohusika kwenye filamu utagundua kwamba watu wachache sana wamehusika, lakini hii itapelekea sasa watu wengi wahusike na hivyo kuweza kutengeneza filamu zilizo bora. Wenzetu Ulaya, premiere movie ni sehemu ambayo fedha zote zilizotengeneza ile movie zinarudi. Kwa nini? Kwa sababu wamethamini ile kazi inayotengenezwa, na hii italeta sasa heshima ya kazi za wasanii wetu, lakini pia na heshima ya wasanii wenyewe, lakini pia itaongeza pato letu la taifa, kwa sababu unapokuja kwenye kuangalia movie watu wanalipa, kwa hiyo serikali pia inapata kodi. Kwa hiyo kwa movie tu industry au film industry inaweza ikachangia kwa kiwango kikubwa sana pato la taifa, lakini pia inaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa sana tatizo la ajira Tanzania, kwa sababu watu wengi wanaweza kujiengage kwenye swala zima la movie kwa maana ya usanii na kutengeneza ajira na kujiingizia kipato.
Ndio movies HDTS zile. Moto kweli jamani. Wamejitahidi sana.
Ningependa kusema mume wangu ambaye yuko kwenye industry tayari long time, haikukuwa yani tabu kuja na ili wazo la kufanya hii movie. Kwa hiyo kwanza yeye alikuwa hataki kufanya movie by that, he was not ready that time. Lakini nilipokuja na hili wazo na nikasema tujaribu tufanye hichi kitu tuone kitakuwaje. Na nikatunga jina story na tukaandika script, tukaona inaanza kuleta maana, hapo ndio tukaanza hii safari ya kutengeneza Usijisahau. Yeah. Yeah, ndio maana nasema hivi, sisi wanawake tujipongeze sana. Tunaweza vitu vikubwa sana tu, japokuwa hatujui lakini tunaweza. Kwa hiyo hizi wazo lilivyokuja, mimi sikuona yani kama niliona ni kitu kikubwa sana, lakini sema nitajaribu.
Nikishindwa katikati maybe nitajua cha kufanya, lakini from now I have to try. Lakini most of all niko na very good director, which is my partner, my husband. So by that haikunipa tabu sana.
Tuahidi nini sisi watazamaji sasa tukiangalia usiku leo Usijisahau, inaweza kubadilisha soko la filamu ambalo sasa hivi linaonekana limeshuka?
Ndiyo, inaweza ikabadilisha kwa sababu sisi tumekuja na story mpya, yani alafu na quality ya picha na the whole concept about the movie, it's a good movie. So watu waamini na watupe support, inshallah wataipenda hii movie. Yeah. Katika mauzo tumejipanga kwa hatuwezi kuuza kwa CD. Kuna hawa jamaa wanaitwa Barazani ambaye sasa wataanza kusambaza. Hao naamini ndio tutafanya nao kazi, watatusambazia movie yetu. Yeah.
Na mmeshapeleka kwenye sinema ngapi mpaka sasa hivi?
Leo ndo tunazindua. Sasa hatujajua after there ndo tutaona cha kufanya.
Siku sehemu za kufanya mauzo zinakuwa shida kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikiform kuanzia 2014 tukihangaika huku na huko kuja kuangalia jinsi gani tutatatua tatizo. Sasa tumekuja na njia ambayo tumeita Barazani, ambayo filamu itakufikia barazani kwako. Itakufikiaje? Itakufikia kwa kuinunua kama luku. Utainunua filamu kwenye simu yako ya mkononi, sio lazima iwe Android au iwe tuseme smartphone, no. Hata simu ya tochi unaweza ukanunua. Utapiga namba ambazo utaziona au tutakutajia. Baada ya lisali moja au lisali moja na nusu utaletewa nyumbani kwako. Tulitumia njia muda mrefu kidogo kufanya research, na tulianza kwa kwenda kwa TAMISEMI. TAMISEMI akatupa barua, tukaenda kwa watendaji serikali za mitaa. Kila serikali ya mitaa Tanzania hii unayoijua tuna mavenda wetu ambao hao ndio watakuletea nyumbani kwako. Na kila kijana mmoja katika serikali ya mitaa, kijana mmoja katika nyumba, kila nyumba 500 zina kijana mmoja anazozihudumia. Kwa hiyo kwa Tanzania nzima tunatarajia kuwa na vijana 12,000 kwa sensa ya TANESCO ya 2010-12. Kwa hiyo tutakuwa na ajira za vijana zaidi ya 12,000 tukitimiza kote Tanzania nzima. Sasa hivi tumeanza na wachache. So Barazani Entertainment itatatua kiu ya wanunuzi kwa hilo. Ukinunua kwenye simu, kwa sababu kila mkoa tuna branch manager, no, tuna zonal managers, lakini pia tuna branch manager kila mkoa, na kila wilaya tuna supervisors na tuna wale mavenda ambao mavenda wanakuwa ndo wanaingia kule kusave hizo CD zetu. Kwa hiyo ni system ambayo ni rafiki, ni system ambayo ukiwa nyumbani hutaki kutoka, unamnyonyesha au unaumwa au miguu inauma, utanunua ukiwa nyumbani kwako, in a very short time mtu atagonga, atakuletea, atadeliver ule mzigo. Ni filamu ambayo hainunuliwi kwa cash, kwa kubana ile kukwepa kwepa piracy. Ni filamu ambayo haitanunuliwa kwa cash. Kwa hiyo atakayedurufu awe na system ya kuuzia. Lakini sinema ya Barazani yoyote haitauzwa kwa cash. Itanunuliwa kwa simu, alafu kijana ndo atakakuletea. Ukiona mtu anakuletea filamu kutoka Barazani ambayo anataka pesa umlipe, huyo ni mwizi. Yep. Tutaanza na ambazo hazijatoka. Tutaanza na ambazo hazijatoka, lakini kama soko litahitaji hata za nyuma, basi tutakuwa rahisi. Pia Barazani hatununui copyright. Tunafanya mkataba wa muda, tunakuuzia sinema yako. Lakini the good of Barazani kwa producers na waigizaji ni kwamba kuna asilimia katika kila 3,000 ya CD itakayouzwa katika filamu, ana chake. Waigizaji watatu wanapata chao, director atapata chake, producer atapata chake, mwandishi atapata chake. Kuna mgawanyo mzuri, TRA watapata chao, na ni pesa ambayo haiendi kwetu moja kwa moja, ina system inapita, mwisho inafika benki, lakini benki ndo anaogawanya ile hela. Director atapewa chake anaigawanya, na yeye anachukua chake, na TRA anapelekewa chao. Kwa hiyo mwisho wa siku ni system ambayo iko wazi, system ambayo ni rafiki, na Mheshimiwa Mwakyembe ameipenda sana na yuko tayari kutusupport. Yep.
Nimeigiza kama ni rafiki wa Fatma. Yes, ambaye ni ndio Wastara kwa jina la tulilozoea.
Okay. Kwanza ulipopata nafasi ya kwamba wanataka kukuweka katika movie ya Usijisahau, ulijisikiaje?
Nilisikia furaha kwa sababu ukiangalia na movie yenyewe ilivyo ni movie ya yenye maadili. Kwa Kwa hiyo nikafurahi sana kushiriki kwa sababu na mimi nimekuwa katika mmoja wa watu ambao nawakumbusha katika jambo jema.
Ulishawahi kuwaza kama ipo siku nitakuja kushiriki katika movie au itakuwa vipi?
La, sikuwahi kuwaza. Sikuwahi hata kutegemea kama itakuwa hivi.
Na labda sasa sehemu kama kuna watu wengi kama hivi, inakuwaje unakuja?
Mi najiona kawaida. Japokuwa watu wanaweza kuniona mi mgonjwa, lakini kiakili mimi sijioni kama ni mgonjwa. Najiona kama watu wa kawaida.
Haya, neno lako moja kwa watazamaji sasa wa filamu, unawaambia nini katika Usijisahau?
Mi naomba tu wajaribu kuiangalia hii movie na mafundisho mengi. Ya watajifunza mengi kutokana na hiyo movie.
Asante.
Ndio, asante sana.
Ni nani yake wewe?
Mimi ni jamaa yake.
Nani?
Naitwa Amar Ruekh.
Aha, nani yake na?
Ni ndugu na Ahmed.
Okay. Sawa, asante.
Haya, asante.
Shikamoo blaza. Nasikia ulikuwa umeenda kuchukua interview ya Makonda pale nje akiwa na anafanya yake.
Mi naitwa Beatrice, Beatrice Ndongo, mimi ni mmoja wa wadhamini wa Usinisahau. Usinisahau ni movie nzuri sana na tunatarajia a lot of expectations kutoka kwa movie kwa sababu watu wanasema bongo movie imeisha, so many things, lakini what we know is that Usijisahau ni one of the movies ambayo itainua sana the movie industry in Tanzania. So kama mdhamini myself, nimefanya public relations ya the movie na tunatarajia watu waipende na people to enjoy the movie, yeah.
Mi naitwa Mariana Onesmo. Nimekuja hapa kuangalia movie na matumaini kwamba itakuwa ni movie nzuri kwa sababu I know Cloud since movie zile za zamani za zamani za zamani, so I think this time watakuwa wametuletea kitu kikubwa zaidi kwa sababu hajawahi, kwa upande wangu mimi ni mshabiki wake mkubwa sana, so hajawahi kuniangusha and I'm pretty sure kwamba this will be a nice movie.